And 19.
Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Isaya mlango wa 43 mstari ni wa 18 na 19. Nasema, msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. 19. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Bwana bariki andiko.
Bwana abariki andiko.
Amen.
Tuko pamoja class. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwamba msiyakumbuke mambo ya kwanza. Msiyakumbuke yale ambayo mmepitia mambo mazito. Msiyakumbuke haya. Unajua kuna vitu vinaweza kutusababishia baraka, kupata baraka za Bwana. Kuna vitu tumevitenda na vinatusababishia tukose kuona baraka za Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu tumewabeba katika vifua vyetu vinatusababishia kupata baraka za Bwana. Biblia inatuambia kwamba tusiyakumbuke haya. Sasa hivi tunaelekea mwaka mpya, tutazamie yanayokuja na tumuite Mungu wetu atutetee, atutendee sawasawa na hoja za mioyo yetu. Bwana wetu apewe sifa.
Amen.
Huenda ulikosana na mimi mwaka huu. Huenda huna school fees ambayo watoto wako wamepita, unatazamia sasa nitafanyaje? Biblia inatuambia kwamba msiyakumbuke. Ombeni Bwana kwa jambo lolote, maana atawatendea. Na kama Bwana tunayemuomba anaweza tutendea, tusahau yale ambayo tumetenda kinyume. Tusahau watu ambao wametubeba. Tusahau madeni yetu ambayo watu wako nayo yanatufanya tunakosa kuona huu ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, umebebana na vitu. Hizo vitu ambavyo umebebana nazo, hizo hasira. Unapoona mwenzako unamuona ni chuki, hiyo kitu inakusababishia kukosa kuona baraka za Bwana. Biblia inakuambia kwamba tuyasahau. Haya ni mambo ya kitambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutakapoyasahau mambo, naona baraka za Bwana zitamiminika katika maisha yetu. Kila ambacho tunachoiomba, naona kwamba tutatendewa kwa sababu tumeachana na yale ambayo yanatuzuia sisi kufanya nini? Kuona mema ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inaendelea kusema kwamba wala msiyatafakari mambo ya zamani. Mambo ya zamani, mtu alikukwaza kitambo, lakini bado unayatafakari hayo maneno. Bado unaona wewe tu ni mwenye dhambi tu. Biblia inatuambia kwamba tusiyafakari tena, tusiyafikirie katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huenda uliiba siku fulani ukatandikwa. Huenda ulifanya jambo ambalo halikupendeza. Tusiyafikirie tena. Wacha tuone ya sasa. Tumuite Mungu, Mungu atatuonekania. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Wengi wetu tunafikiria sana mambo mpaka yanatusababishia tukija nyumbani mwa Bwana tuko baridi. Wengi tunafikiria jinsi tutakavyo kuanza maisha kesho. Wengi tunafikiria vile tutakavyoishi katika haya maisha. Lakini Biblia inatuambia kwamba tusiyasumbukie. Tusiyasumbukie mambo ya kesho. Anayetusumbukia mambo ya kesho ni Mungu. Wewe omba Mungu wako akujalie uhai. Omba Mungu wako akujalie uwe na afya nzuri. Mambo mengine yatajijazia yenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tukianza kuyatafakari mambo ambayo yaliyopita, jinsi wazazi wetu wanavyokosana na wengine, jinsi kanisa letu linavyoenenda, wewe unaona pengine kanisa linaenda kinyume. Wewe usiyatafakari haya, wewe muombe Mungu abadilishe watu na watu wamje Bwana, kanisa letu litasimama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana wetu apewe sifa.
Amen.
Wakati tunapofanya hivyo, mstari wa 19 ni kwamba nitatenda neno, Bwana atatenda neno. Iwapo tutaacha hayo yote ambayo yanatufanya tusiweze kuona baraka, Bwana anasema kwamba atatenda neno katika maishani mwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atatenda nini? Wewe unajua kile ambacho unachohitaji kutoka kwa Bwana. Wewe maombi yako ambayo unaomba mwaka ujao, pengine unaomba mambo mazito mazito mazito. Hayo mambo mazuri mazuri unayoyaomba, ukiachana na yale mabaya ambayo Biblia inatuonya hapa, basi uko tayari kupokea baraka za Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana naye anasema kwamba atashuka na atakutendea sawa sana mapenzi yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu gani unachomwomba Bwana? Ni kitu gani umetamani kuwa katika maishani mwako? Ni wewe upige magoti umwambie Bwana, niko mahali hapa, mahali ambaye nilitenda kinyume na mapenzi yako, Bwana Mungu nisamehe, na sasa ninaruka katika mwaka mwingine, ya kale nimeacha, natazamia sasa mapya. Bwana Yesu asifiwe. Tunatazamia vitu vizuri. Mimi ninaomba kama nilikuwa niko katika moyoni mwako nitoe. Weka roho yako mahali pazuri. Mwite Mungu akuze roho yako, roho yako iwe safi. Unaporuka mwaka usuruke na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna watu wanaweza kuwa ndio vizuizi. Omba Mungu uruke peke yako. Omba Mungu maisha yako yabadilike, usiruke na watu, usiruke na kurukaruka na watu, watu watakuangusha. Mtu anakushawishi mambo mabaya yatakufanya mpaka kila wakati unaona mahali huko hauko sawa. Huko mahali pako sawa, ni wewe muite Mungu wako aingie rohoni mwako akutawale, kila kitu kitakuwa shwari. Bwana Yesu asifiwe.